Leo ni mwendelezo wa ziara yetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuendelea kujiandaa na mapokezi ya ugeni mkubwa unaoambatana na summit kubwa ya nishati Afrika. Mtakumbuka kwamba siku za nyuma tulikubaliana kurekebisha au kufanya kazi kwa kasi kwenye baadhi ya maeneo. Naomba nitoe taarifa kwa ufupi sana kwamba zoezi la ufungaji wa taa kutoka barabara ya airport kuja mpaka mjini linaendelea kwa kasi kubwa, na tunazifunga taa hizo kwa zigzag, na tunazifunga taa hizo ambazo zitakuwa zina mwanga mzuri. Lengo ni kwamba wageni wetu wanapoingia katika mji wetu waukute mji wetu ukiwa na uwazi mkubwa, lakini ukiwa unaonekana. Jambo la pili, tumekubaliana kwamba sio utamaduni hata kidogo kufanya road reserves kuwa parking za malori. Nchi zote zile zilizoendelea, ukiweka parking za malori kwenye road reserves, maana yake ni kama uchafu kama ulivyo uchafu mwingine. Tumekwisha kubaliana na wenzetu wa vyombo vya dola kwa mtu yoyote atakayekaidi kuondoa malori hayo itakuwa ni sawa na kusabotage juhudi za mkutano huu kufanyikia hapa nchini. Hatujasema malori si uwekezaji, malori ni uwekezaji kama ulivyo uwekezaji mwingine, lakini uwekezaji wowote usio na utaratibu ni uchafu kama ulivyo uchafu mwingine. Kwa hiyo niwashukuru sana Jeshi la Polisi pamoja na halmashauri zote chini ya wakuu wa wilaya wameendelea kufanya kazi kubwa wilaya ya Ilala pamoja na wilaya ya Temeke kutoa elimu, lakini zaidi ya kuhakikisha malori hayo hayapaki tena kando kando ya barabara. Unaponunua malori, moja ya investment unayopaswa kuwa nayo ni wapi lori lako litapaki. Mabarabara zote ambazo ni road reserves is for public use. Ili naomba nieleweke vizuri, for public use na sio for individual use. Kwa hiyo mtu yoyote anataka kubadilisha eneo kwa ajili yake, eneo la matumizi ya umma, maana yake huyo atakuwa pia anakwamisha juhudi za serikali yetu katika kuifungua nchi, serikali yetu kuungana na nchi zingine, na serikali yetu kunadi sera zake kwenye mataifa mengineyo. Lakini jambo la tatu, tumekubaliana kwamba moja ya kitu ambacho huwa ni kikwazo kikubwa wageni kuto kuingia kwenye mji wetu ni masuala ya uchafu yanayoweza kuleta magonjwa mlipuko. Itakuwa ni aibu kwa mkoa wa Dar es Salaam kusikika kuwa unaweza kuwa na kipindupindu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo pia tumekubaliana kuendelea na usafi mkubwa kabisa, ambayo pia ndio itakuwa ni kacha yetu ya kudumu kuhakikisha kwamba maeneo yetu yote yanakuwa ni safi na ambayo inakuwa ni evidence mojawapo kwamba mkoa wetu hauna magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na uchafu. Lakini jambo la nne, tumekubaliana kuendelea kubeautify mji wetu, kufanya mji wetu kuwa safi. Tumeendelea kutengeneza baadhi ya garden, mkienda hapa Aga Khan, mkienda kwenye baadhi ya maeneo mengineyo. Tumekubaliana kabla ya tarehe 25 baadhi ya maeneo yao yamekwisha kamilika na tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu. Na jambo jingine tumekubaliana kuhusiana na kubrandi, lakini kwa kuweka mabango yenye ujumbe wa mkutano huu, yenye neno la karibu Tanzania, yenye neno la karibu Dar es Salaam, ambayo pia itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuutambulisha mkutano huu katika Afrika na hata nje ya Afrika. Lakini na jambo jingine la muhimu, tumekubaliana kwamba mkutano wote ule wa kimataifa lazima uwe na impact kubwa kiuchumi kwa watu wanaoishi kwenye maeneo hayo, ili makuzi ya kiuchumi yatafsirike kuwa ni maendeleo kwa watu. Lazima watu wawe involved katika masuala hayo ya makuzi ya kiuchumi. Kwa hiyo tumekubaliana kufunga baadhi ya barabara zinazozunguka eneo hili la ukumbi wa mkutano ili wafanyabiashara wetu waweze kuonesha biashara ambazo zitakuwa zinatambulisha utamaduni wa Mtanzania, zitakuwa zinatambulisha production ya Tanzania, itakuwa pia inatambulisha uwezo wa exportation kwa nchi yetu Kuweza kusafirisha bidhaa zetu kuuza nje ya taifa letu. Wenzetu ofisi ya mkuu wa mkoa wamekusharatibu kiasi cha kutosha watakaohusika katika biashara, lakini endelee kutoa rai kwa wale wote wanaotaka kuja kujiunga pia na mfumo huu wa kibiashara, waje ofisi ya mkuu wa mkoa wapate utaratibu wa namna kujiunga ili waweze kutrade, kufanya biashara kwa wenzetu ambao wanatoka katika mataifa mengine. Mtakumbuka kwamba Tanzania imepewa bahati kubwa ya kuwa ni nchi yenye bandari inayosaidia katika almost ukanda mwingi wa baadhi ya mataifa kama Zambia, Kongo, Malawi na baadhi ya maeneo mengine. Na kwa mantikio tunao wajibu zaidi wa kuendelea kufanya biashara na kutoa huduma zilizo salama kwa mataifa ambayo ni landlocked au wengine wanaita ni land linked with other means of transportations. Na kwa mantiki hiyo, jambo jingine la mwisho tumekubaliana Dar es Salaam na Tanzania kuendelea kuwa kielelezo cha amani. Maana yake ni kwamba kama amani itapotea, kama amani itafifia, tusipokuwa na assurance ya peace and security, maana yake ni kwamba mikutano kama hii haiwezi kufanyikia katika mkoa wetu, haiwezi kufanyikia katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeendelea kusaidiana na vyombo vya dola kwa maana ya hasa wale wanaotaka kutii sheria kwa shuruti, lakini tumeendelea pia kushirikiana na wananchi wenyewe kwa kutumia smart power, kwa kuwaelimisha kwamba wana wajibu mkubwa wa kulinda amani ya taifa lao, kwa kuwa amani ndio mtaji mkubwa wa kila jambo tunalotaka kulifanya. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatamani kuendelea kusisitiza kwamba mkutano kama huu ni mkubwa, lakini lazima kila Mtanzania atambue fursa ya mkutano, nafasi ya mkutano, nafasi yake mwenyewe katika kuhakikisha kwamba mkutano huu unaanza na kuisha salama, lakini ukaacha impact kubwa ya kiuchumi kwa wana Dar es Salaam na kwa Tanzania kwa ujumla wake. Kwa baada ya kusema haya, nitumie nafasi hii kushukuru sana kamati ya maandalizi chini ya Engineer Luoga ambayo pia wanaendelea kusaidia Wizara ya Nishati kwa ujumla wake kwamba maandalizi yote yanaendelea salama, na hapa tuko katika ukumbi ambao utatumika. Huku ndani ukiingia ni ukumbi ambao umetumia gharama kubwa, lakini yote hii ni kwa sababu ya matunda makubwa yanayoletwa na mkutano huu utakaofanyikia hapa kwetu. Kwa baada ya kusema haya, ndugu zanguni, niwashukuru sana na niwaelekeze tena wakuu wa wilaya kuendelea kuchapa kazi, na hasa maeneo haya ya feri tuliwaambia, na nitafanya ziara kesho, kwamba nikiendelea kusikia kuna mashombo ya samaki samaki tutapafunga kwa muda wa wiki mbili, ili wale wanaofanya biashara pale vyombo vya dola viwafundishe namna kufanya usafi. Na nikisema tutafunga kwa wiki mbili, tutafunga kweli, lakini naamini hapatafungwa kwa sababu wakuu wa wilaya wanaendelea kufanya kazi nzuri kuwaelimisha Wanatanzania wenzetu ili waendelee kupata faida kwa mkutano huu mkubwa ambao unakuja. Halmashauri ya jiji kwa kushirikiana na TANROADS, kwa kushirikiana na TARURA kwa baadhi ya barabara zake, tunapata wakandarasi washauri wenye exposure watakaotusaidia namna ya kubrandi vizuri kwa garden kutoka airport kuja hapa mjini, lakini kutoka barabara Moro Road na baadhi ya barabara kubwa. Nataka tupate wakandarasi wazuri ambao watatusaidia kuziunda vizuri garden zetu, angalau ziwe katika sura kama mataifa mengineyo. Lakini kwa sasa ukipita kuna baadhi ya gardens ambazo zitatengenezwa kwa muda ili kuruhusu mji wetu kuonekana katika sura ya muda mfupi, tunapojipanga mji wetu kuonekana katika sura ya muda mrefu. Masuala ya garden, ndugu zanguni, sio tu kupanda nyasi, lakini pamoja pia na kuotesha uoto kama miti ambayo inaweza kusaidia moja, kusaidia masuala ya vivuli, kubeautify mji wetu, lakini zaidi pia kuendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kwenye climate change pamoja na kwamba kuna athari kubwa, lakini lazima sisi tuende kwenye faida inayoweza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na hiyo ndio tunasema ni adaptation strategy kwenye climate change, ili angalau iweze kuwa na matunda mazuri kwa watu wetu kuliko kuichukua kwenye perspective au kwenye negativity tu. Maana yake ni kwamba lazima tuone tunafanya jambo gani. Kwa hiyo kuna huo mpango wa muda mrefu. Na ukipita pia hata hapa mitaa ya Karimjee utaona pia tunaanza kufufua ile botanic garden ambayo na yenyewe ni sehemu ya garden. Tunafufua ili pia itunze ile historia ambayo ilikuwepo tangu awali. Na hilo ukienda muda huu utakuta inafanyiwa kazi. Mwenzetu ameuliza kwamba imefikia asilimia ngapi. Unajua Asilimia ni jambo la mathematics sasa, ni jambo la mathematics, ni jambo la matrix tu za kawaida, unapanga katika hali ya kawaida na kila kitu huwa kina asilimia zake, then baadaye unaweza ukafanya computation hiyo pamoja ili kugrade kwamba tumefikia hatua ngapi. Lakini tumesikia kwenye ukumbi tuko almost above asilimia 99, kwa maana kilichobaki hapo ndani ni vitu sasa vidogo vya kubrand, vitu vidogo vidogo, na huku sehemu zingine nako maandalizi yanaendelea vizuri sana. Nikisema kama ningekuwa ni mwalimu wa kugrade, tuko zaidi ya asilimia 90.